Okay, so hii ngoma ya Diamond Platnumz bana imezua kizaazaa sana kutokana na video ambayo ameiachia, na video yake ni official kabisa ambapo amefanya ubunifu wa hali ya juu, lakini pia ile show yake ambayo aliifanya ya kupanda stejini na jeneza pia vimeweza kuzua mtafaruku na watu kujiuliza kwamba what's going on. Kwa nini Diamond anapenda sana kutumia hizi costumes za ushetani ushetani? Kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba mafuvu, mifupa, bwana, majeneza ni mambo ambayo yanaashiria vitu ambavyo sio vizuri ama ushetani fulani hivi. Sasa leo bwana, tunataka tuangalie vitu ambavyo vinamponza Diamond Platnumz ama vitamletea taswira mbaya kwa sasa hivi kuonekana namna gani kwenye masuala ya uchawi, ushirikina ama ushetani. Tuanze hapa.
Bariki Mola, tupate pesa magari.
Ukiangalia hii video utaona ni video behind the scene of course, na kuna kafara ambayo inatolewa hapo chini, na kafara hii inahusiana na masuala ya kupata mshiko. Ukimsikiza vizuri Diamond anakwambia anamuomba Mola apate pesa, lakini Mola mwenyewe anayeombwa ni Mola yupi hatujui, kwa sababu ana roll eyes, ni kana kwamba wale watu ambao wanachezaga mapiano, lakini hapo chini kuna mtu ambaye inaonekana anatolewa kafara. Lakini mtu huyu pia anaonekana yuko na pembe, na pembeni ukiangalia juu kule utakutana kuna pembe za ng'ombe nyingi sana ambazo zimewekwa, na kama mnavyoelewa kwamba pembe huwaga zinaashiria vitu gani. So hizi video za Diamond pamoja na ile show ndo vinaanza kuleta taswira ya tofauti. Of course huu ni ubunifu, na tunaona pia wasanii wa Ulaya, Marekani na nchi nyingine wamekuwa wakifanya hivi sana, kwa sababu ukiangalia Doja Cat ashafanya vitu vya namna hii, tena juzi tu hapa ametoa wimbo wake ambao una maudhui ya kimapepo, na wimbo huu una neno pepo katika jina lake, wimbo wa Doja Cat. Lakini pia tumeona nyimbo nyingi sana za Lady Gaga zikishutiwa katika mahadhi ama katika costume hizi za kishetani. Lakini pia tumeona Michael Jackson nyimbo zake alikuwa akiweka sana hizi costume za namna hii hapa. Sasa kwa upande wa Diamond mpaka sasa hivi hatujui lengo lake hasa ni nini. Anafundisha, anaelimisha, anaonya ama anawapa watu motisha ya kufanya vitu vya namna hii, kwa sababu hapa anazungumzia kafara. So watu wafanye nini juu ya hiyo kafara?
Amuombe Latifa la tititi
Okay, sasa kuna moja kati ya wadau hapa ametoa maoni yake, na alichokiandika juu ya huu wimbo amesema kwamba no, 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 mimi ni shabiki yake sana huyu mwamba since day one, lakini anachokifanya sasa hivi ni kutuonesha satanic rituals live bila chenga. No brother, no, it's not okay. From Mtwara kwenye ile crane aliweka picha fulani hivi ya satanic symbols, but show ya Ruangwa ndio akamaliza kabisa. Hii video ndio kaendeleza alipoishia. Aise, najua kama wewe ni follower wa devil au satanic spirit imesha kuingia vizuri, huwezi kunielewa. Sasa mkisoma huu ujumbe wa huyu kijana, mkiangalia ujumbe wa huyu mwamba hapa ambaye ameandika, mtakuwa mmeelewa vizuri sana ni kitu gani ambacho anajaribu kumaanisha. Anakuambia kwamba kama kuna roho ya kishetani imekuingia na wewe huwezi kuelewa yeye anachokizungumza. Lakini Diamond Platnumz amekuwa akiendeleza matukio yake ya kuonesha ibada za kishirikina live bila chenga, kwa sababu tumeshaona katika baadhi ya documentaries za mambo ya kishetani shetani watu wakiwa wanafanya hizo rituals zao namna hiyo, wanaweka mtu mezani hapo, wanasali, wanaomba, wanatoa kafara na vitu vingine kama hivyo. So haya mambo ni ya kawaida sana katika masuala mazima ya ibada za kishirikina ama ibada za kichawi. Hapa ndipo ambapo swala lilianzia baada ya Diamond kuweza kupanda na stejini katika setup kama hii hapa, ambapo kuliwekwa skeletons pembeni zikiwa zimefungwa kwenye nguzo, lakini yeye mwenyewe alitoka ndani ya jeneza, kitu ambacho ni cha kuogopesha sana. Watu wengi wanaogopa mauti, kifo pamoja na vifaa vyake. Vifaa vyake nikiwa nazungumzia majeneza, sanda na vitu vingine kama hivyo, lakini yeye alipata guts ya kuweza kuvichezea hivyo vifaa na kupanda navyo stejini. Lakini nataka nikukumbushe tu kwamba Diamond hii si mara yake ya kwanza na wala sio mwanzo hapa, kwa sababu Diamond ofisini kwake ana mafuvu, yani ana urembo ambao ni kama gold fulani hivi, lakini iko katika muundo wa fuvu, na hivi vitu ameviweka mezani.
Huyu ni Diamond Platnumz na hii hapa ni ofisi yake, moja kati ya ofisi zake. Na ukiangalia vizuri upande wa kushoto hapa nyuma ya kompyuta, nadhani unaona vizuri jinsi ambavyo ofisi hii imepambwa na aina ya madini ambayo yametengeneza mfumo wa fuvu, na hii ni kama miaka 6 fulani 7 iliyopita ndo Diamond Platnumz aliweza kuonesha ofisi yake ikiwa namna hiyo hapo, na mwenyewe anaona ni fresh tu yani, au sio bwana? Hamna shida yoyote kuweka vitu vya namna hii kama urembo ofisini kwake. Kwa hiyo nadhani kwa sasa hivi kwa alichokifanya, sidhani kama anaona ajabu yoyote, kwa sababu tayari hivi vitu ashafanya kitambo. Mpaka sasa hivi Diamond hajatoa ufafanuzi wowote juu ya hizi costumes zake ambazo amekuwa akizitumia katika kipindi hiki, wala sidhani pia kama kuna media ambayo imepata kuongea naye na wakamuuliza juu ya mambo ambayo amekuwa akiyafanya sasa hivi. Pengine Diamond mnamfahamu anavyopenda kiki, inawezekana anafanya haya mambo ili pia apate kuongelewa kama kawaida yake, kwa sababu anakuambia umziki wa bongo bila kufanya vitu vya ajabu ajabu watu kwa kuzungumzia, basi ujue utachunda. Swala la kuimba ni moja na swala la kwenda mjini ama kufanya mziki kuwa business ni jambo lingine. Sasa inawezekana yuko katika strategies za biashara, lakini pia inawezekana kuna vitu ambavyo ni vitu vya spiritual vinaendelea hapa. Sasa haya mambo yote ni yeye mwenyewe Diamond na Mungu wake ndiyo wanajua, sio wengine. Aka tuko pembeni. Lakini pia inawezekana ni ubunifu, ni moja kati ya maigizo, kwa sababu ukiangalia Bongo Movie, ukiangalia filamu, wanafanyaga vitu vya namna hii na uwaga inakuwaga ni maudhui kwa ajili ya filamu. Lakini sasa kwa nini watu wa nani hii, yani wa paniki kwa sababu ni mwanamuziki amefanya? Kwa mfano Whozu mnaona hapa amevaa kama mheshimiwa fulani na akaingia na staili yake ya kutoa hotuba stejini katika show hizo hizo za Diamond. Hakuna mtu aliyezungumza, lakini pia akawa ameingia na hii interest nyingine ya wauguzi pamoja na mgonjwa hapo akiwa na Billnass chini hapo. Of course imeonekana kwamba ni ubunifu, lakini kwa sababu haihusiani na masuala ya kiroho basi watu wameona ni fresh, lakini kwa sababu Diamond ameigiza masuala ya kishiriki, bwana, masuala ya kishetani, basi imekuwa ni mzozo kweli kweli. Inawezekana pia hakuna chochote ambacho kinaendelea, pengine tu ni masuala ya ubunifu, masuala ya mambo ya, unajua tena mambo mapya sana, kwa sababu huwezi kufanya kitu kile kile kila siku, watu wanakuzoea, watu wanakuchukulia poa. So inawezekana kabisa kwa asilimia kubwa kwamba Diamond Platnumz hana lengo baya, hana nia mbaya, pengine ni ubunifu tu na kutaka kuteka attention ya wapenda muziki wake, wafuatiliaji wake, mashabiki, mafans wake, na pengine hakuna kitu kibaya chochote cha kukihofia kutoka kwa Diamond Platnumz. Inawezekana kabisa ikawa hivyo jamani, au sio? Kwa sababu wanasema kwamba kama mtu ni mwizi hawezi kujisema kwamba yeye ni mwizi. Sasa kama mtu anaonesha vitu vya hivi, that means kwamba inawezekana hakuna kitu cha namna hii anachokifanya. Mimi hayo ni maoni yangu binafsi, lakini pia ningependa kusikia ama kusoma maoni yako kupitia kwenye comment. Unaweza ukaniambia tu unadhani hiki anachokifanya Diamond Platnumz ni sahihi, na kama si sahihi unadhani ni kwa nini? Na je, unadhani huu ni ubunifu ama ni ushamba tu? Na kama ni ubunifu unadhani unadhani na watu wengine ama mastaa wengine, wasanii wengine wawe inspired na hii kitu, wawe wanafanya hii kitu? Yes, so huyo bana tunaweza tukamuita ni raisi wa masuperstar hapa Bongo, kwa sababu ni moja kati ya watu ambaye hata akiongelewa ajali. Diamond ndo moja kati ya mastaa ambao wanaongoza kwa kuandikwa kuhusiana na masuala ya uchawi na shiriki huko katika mitandao ya kijamii, hasa YouTube. Ukiangalia tu, ukienda YouTube ukiandika Diamond Platnumz Freemason utakutana na video nyingi mno ambapo watu wameachiwa free waandike tu, lakini kuna mastaa wengine ukijaribu kumwandikia hivyo basi unaweza ukajikuta uko Central. Lakini Diamond amewachia watu waandike wanachoandika, waseme wanachosema, as long as hakimgusi kwa namna yoyote ile, hakimwa affect wala yani wewe mwataki tu kwa maneno, lakini usimwataki kwa physically, sawa? Kwa hiyo Diamond amewaachia watu wazungumze wanavyotaka, waongee wanavyotaka kuhusiana na yeye na imani zake, hajali wala nini. Na pengine hii ndio kitu ambayo inamfanya Diamond aweze kwenda mbali zaidi. Ukiogopa maneno ya watu utajikuta unafanya mark time uko pale pale.
Lakini kwa sikuweza kushuti.
Ah, nguo.
Nimeona Baba Levo hasa amepania sana bibi. Nimekuja mafujizi yangu ibidi yapaki huko.
Yako wapi hapa? Vaa mafurujizi.
Umeona ile madrip.
Yaani kabadilika, sio yeye ambaye nilikuwa mtegemea.
Sasa madripu haya Bigi.
Nilichukua vita nyepesi, lakini vita ni ngumu sana.
Mpeni full jinsi zake, hamna kuomba kukataa kushuti Bigi.
Wale, nimemsusia seti ya shuti mwenyewe, mimi sitoshuti.
Sasa utakuwa na nini? Bora hii lazima ushuti na tumefanya mchakato Bigi. Tumepiga kila sehemu.
Ni mtu anaelekea mtego.
Wapo watu. Tumepiga kila malls zote wanakuletea nguo za orange. So nataka orange. Takuua sasa hivi nimepania.
Tumetoa fujinzi. Kwa mafujinzi hapa anaonekanaje na kala gani? Oneshe seti.
Sasa.
Yaani ukiwa na hela bwana, chawa anachekacheka tu bila sababu. Sasa hapo jamani, Baba Levo anacheka nini? Okay guys, mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Endelea kusubscribe. Bye bye.